Weka Kajiado. Hodi bana.
Karibu. Ah, kaka, niambie.
Ah, kaka.
Za siku nyingi.
Salama kweli salama kweli.
Ah, karibu ndani kaka.
Asante sana.
Kaka.
Eh.
Nimekupenda kweli yani.
Na mimi pia. Ah, zamani.
Ah, zamani sana. Mbona siku hizi haonekani?
Kazi kazi zanishika, nimeshikika sana yani kazi kazi unajua tena kutafuta.
Ah, naelewa kule nyumbani kwenu basi wewe ndo kijana.
Na hakuna mwingine pale, ni mimi nipiganie piganie nini?
Naelewa. Naelewa. Sasa juzi nilikuwa kule mtoni kule.
Eh. Eh, mtoni, nilifika mtoni mimi.
Nakutafuta.
Jua la utosi nilifika mtoni.
Ah, angalia mimi nilikuwa kule jioni sasa.
Eh. Jioni.
Jioni nilikuwa kule.
Iko sana Mungu kwa amepanga lakini. Eh.
Ni kweli.
Mm.
Lakini sasa kaka, siku hizi naona kama huyu jamaa huyu chifu wetu.
Mm. Mm. Eh.
Anakosa kumuelewa.
Ala.
Juzi nilipata na ile wakati ninaenda kule kwa mto kule.
Mm. Eh.
Nafika pale sasa, napata na msichana pale. Tunu wamjua Tunu.
Mm. Ah, nampata ule.
Sasa Tunu nakwambia Tunu ule wa baba Kenani kule.
Mm. Mm. Mzee Nyodo.
Mzee Nyodo huyo kabisa.
Ule mwenye hakuna nini huko ukimwangalia.
Huyo kabisa.
Mzuri. Eh.
Sasa nilimpata yule askari.
Mm.
Kuna askari mmoja pale wa bwana Seto.
Eh.
Yule Seto ni mbaya.
Ni mbaya.
Mbaya sana.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo naangalia watu.
Mwangalia hata mzee huko, mzee alisema siambie mtu.
Ya nyumba na ndaloni. Ah, hakuna mtu, hakuna mtu.
Hakuna mtu. Ah, mzee alisema siambie mtu kwa sababu maisha yangu yako hatarini.
Hakuna. Eh.
Unajua pale juzi nilipomwona yule mtoto, yule Tunu pale.
Eh. Oh, siri. Eh.
Nikavaa. Kuna nguo pale uliziona ile wakati za wale watoto ambao walifukuzwa mbio na wale askari.
Eh.
Sasa nilichukua zile nikazitoboa kwa macho hivi, nikavaa kwa uso ili isionekane.
Mm.
Nikampiga yule jamaa yule askari. Mpaka nikahakikisha anioni. Yaani alikuwa amezirai.
Mm. Mm.
Sasa yule Tunu, nikamwambia Tunu usiongee, usiseme na mtu, najua huwa anijua wewe.
Mm.
Nikijulikana mimi maisha yangu nitakuwa nimekwisha. Tunu akasema na kwa hapana, mimi sitasema. Nikaja nikamwambia mzee hapa, mzee akasema usitoke tena.
Mm. Mm.
Kazi yako utakwenda ni kuchunga tu peke yake.
Mm.
Utakuwa unaenda kuchunga urudi.
Mm.
Sasa nikamwambia basi mzee, mimi hapo ukiangalia kweli nitatafutiwa na nani? Mzee akaniambia usijali kwa sababu mimi nawinda. Ndio maana hapa naona nakusaidia.
Eh.
Kwa hivyo ndugu, mimi naona tutafute ukombozi.
Ah, ukombozi tunao, ukombozi tunao.
Tutafute ukombozi.
Eh, ukombozi tunao.
Yule bwana juzi, ile siku ya juzi ambapo nilienda kule mtoni, baada ya pale niliona mbuzi 50 nakwambia.
Mm. Eh. Mm. Mm. Ah! Oh, oh, oh.
Zimetoka kwa mzee Rojo pale.
Oh.
Na wasichana watatu.
Oh.
Wabebwa hobela hobela, nakwambia ameshikwa na nguvu anapelekwa.
Mm.
Naona askari pale, nikasema basi maskini. Nakwambia siku moja hii kijiji nakuhakikishia tutapata amani. Nakwambia saa hii tutafute ukombozi wa hiki kijiji.
Ukombozi tunao.
Tutafute ukombozi vizuri, tutafute watu ambao watatusaidia kutengeneza kikosi ambacho tutakuwa tunatafuta ukombozi wa hiki kijiji.
Mm. Eh.
Ama unaonaje ndugu?
Na ni sawa. Ni kweli na ukombozi tunao.
Ni sawa kabisa. Iwe siri yangu mimi na wewe.
Mm. Eh.
Siri yangu mimi na wewe.
Eh. Kwa hivyo.
Tukifikisha ule muda wa kutafuta wale watu, itabidi basi tutafute, kwa sababu mimi peke yangu yule mzee mimi namuogopa.
Mm. Ah.
Si unajua sheria zake.
Lakini tulizaliwa siku moja, tutakufa siku moja. Hatufai kuogopa mwanadamu mwenzetu.
Ni sawa kaka, ni sawa, lakini angalia familia yako ni wewe peke yako.
Kwa hivyo wanaambia kauli yetu hapo ni twamuua huu chifu ama
Itabidi, lakini pole pole. Hatuwezi enda tayari kumuua hivi. Hatuwezi.
tupigane mwanzo wa pumzi zetu mpaka mwisho.
Yule mpaka mwisho, lakini tutafute wenzetu kama watatu.
Tutumie nguvu zetu.
Wajua kule kuhitaji taarifa, tujue taarifa wako wapi, wameenda wapi, ndio tuanze.
Na ni siri yetu.
Lakini kwa hivi sasa tutumie akili. Akili zetu zitatuokoa ndugu.
Itabidi.
Sawa. Mimi saa hizi nilikuwa nataka kutoka nikalisha wale wanyama, alafu baadaye jua
Maziwa ziwa yale, maziwa.
si ndio waelewa pale. Jua kama la teremka teremka hivi nirudi. Sielewa tayari mimi na mzee hapa ndio tumeachwa hapa ndugu. Wakati mwingine ndugu bwana. Mimi nitakuacha tu pale mbele, alafu mimi nichukue mbuzi pale, niwapeleke malishoni pale.
Sawa bana, na mimi najiregesha hivyo, si unajua tena kulinda linda mashamba kule, kulima, unajua tena. Itabidi niende kichochoro huko nikalime kule.
Pale kama.